Na afya Bwana. Tunasema asante Mungu uliye amani yetu. Tunakushukuru Mungu uliye furaha yetu ya pekee. Tunakutukuza Mungu mwaminifu. Baba, asante kwa uwepo wako Mfalme. Asante Roho Mtakatifu, maana uko mahali hapa. Tunakutukuza maana Bwana uko tayari kumhudumia kila anayesikia sauti hii. Roho Mtakatifu, ni siku ya ajabu ambayo umeifanya nasi tutaifurahia na kuishangilia ndani yake. Baba, tunakutukuza maana Roho Mtakatifu uko tayari kufanya jambo jipya katika maisha yetu. Asante maana Bwana kuna jambo jipya kabisa ambalo nataka kusema nasi, ambalo nataka kuachilia ndani yetu siku ya leo, siku ya ajabu kabisa. Roho Mtakatifu, nasi tunafungua mioyo yetu Bwana. Baba, tunafungua mioyo yetu tukiwa mbele zako Bwana, tunajidhili Baba, tunashuka, tunanyenyekea Mfalme. Baba, ukatuendeshe katika sheria zako, ukatuendeshe kama utakavyo Bwana. Roho Mtakatifu, tunajiachia mikononi mwako katika jina la Yesu. Jioni ya leo Bwana Baba, ukafanye jambo jipya Baba. Jioni ya leo Mfalme, ukaachilie uponyaji wa ndani Baba. Jioni ya leo Mfalme, ukaachilie uponyaji wa mwili Baba. Jioni ya leo Mfalme, ukampe mtu hatua moja nyingine katika jina la Yesu. Pokea sifa na heshima, tunakutukuza Mungu wetu kwa utukufu wa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jesus, Jesus. Amen. Basi unaweza ukaketi na unatusikiliza kwa njia ya 104.9 FM Yawe. Tunakukaribisha katika ibada nzuri ya jioni ya leo ambayo Roho Mtakatifu tayari yuko mahali hapa na yuko tayari kusema na wewe na yuko tayari kukufungua. Vile vile nimkaribishe yule anatusikiliza kwa njia ya mitandao ya kijamii. Karibu kabisa, Mungu yuko mahali hapa, na jinsi ulivyoingia na sivyo utakavyotoka, kwa sababu Mungu anaachilia jambo jipya katika maisha yako, kwa sababu Mungu ana kitu kipya kwa ajili ya maisha yako. Hakuna anayefika mbele za Mungu na akatoka katika uwepo wake vile jinsi aliingia. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu ya 40 katika maombi haya. Unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi. Hakika Mungu ametutendea mambo makubwa. Alisema Daudi, Mungu alitutendea mambo makubwa, tulikuwa tukifurahi tena tukifurahi. Hakika ilikuwa ni safari ndefu, lakini leo tumehitimisha. Nasi hatuna namna ya maneno mengi ya kumwambia Mungu zaidi ya kusema asante. Kila mmoja tunatamani tumwambie Mungu asante. Hakika si safari fupi. Hakika safari ilikuwa ni ndefu na imejaa changamoto, maana mwili unaongea. Kuna wakati mwili unasema sitaki kwenda. Kuna wakati mwili unasema mimi nimechoka. Kuna wakati mwili unasema mimi nasikia usingizi. Lakini Mungu ashukuriwe kwa kuwa ametupa neema, ametupendelea, ametupigania, ametutetea, ametushindia, wala si kwa uweza, wala si kwa nguvu, bali ni kwa neema yake. Hakuna awezaye ila ni mkono wa Bwana. Ni neema yake imetutetea, ni fadhili zake zimetenda haya. Hakika kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, miili yetu na iseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, miili yetu na iseme sasa. Hakika ni Bwana. Haleluya. Basi leo tunaenda kwenye maombi ya kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu, tumwambie asante. Na wewe mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, nabii, mtume unayenisikiliza, mwambie Mungu asante. Tuna jambo kubwa sana la kumwambia Mungu, maana tumeushinda mwili. Biblia inasema mwili na roho siku zote vinapingana, lakini tunamtukuza Mungu kwa sababu tumeushinda mwili. Tumeulazimisha ukae na njaa, tumeulazimisha usipate usingizi, tumekesha na kufunga na kuomba. Kuna saa mwili unasema nakaa chini sinyanyuki, namwambia utanyanyuka na tutamwabudu Mungu na tutaomba. Haleluya. Tutasoma katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 16. Biblia inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, ili muende Mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili lolote muombalo Baba apate kuwapa. Kumbe sio sisi tumemchagua, bali ni Mungu ametuchagua. Tumekuwa katika wiki la maombi ya kanisa na watumishi wa Mungu. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, nikukumbushe neno hili kwamba si kwamba ni sisi tulimchagua Mungu, bali Mungu ndiye aliyetuchagua ili twende tukazae matunda, ili twende tukausimamishe ufalme, ili twende tukalitimize lile kusudi ambalo Mungu ametuitia. Amesema ametuita kwa kusudi la kukamilisha watakatifu, kazi ya huduma itendeke, kisha mwili wa Kristo ujengwe. Sio kwamba ni sisi tulichagua, bali ni Mungu alituchagua. Kwa hivyo tunapaswa kumwambia Mungu, heshima na utukufu ni kwako. Vile tulivyo, utukufu ni wa kwake. Tutasoma kitabu cha Isaya 50. Mstari huu tumeusoma tena katika siku chache zilizopita wakati tunaomba maombi haya watumishi. Nataka huu mstari tumalize nao. Ni mstari wa ajabu sana. Wakati siku ile ambayo tunaombea ule utumishi Mungu aliyotupa tuufanye kwa nguvu zetu zote, Mungu atupe neema tuweze kutumikia lile kusudi vema. Tulisimama na huu mstari, na huu mstari haukuwa wa kawaida. Nataka turudie tena siku ya leo ambapo tukimwambia Bwana asante. Isaya anasema hivi, Isaya 50 mstari wa 4 anasema, Bwana Mungu umenipa ulimi na wahao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Natamani kurudia. Bwana Mungu umenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi, uniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Haleluya. Anatuamsha asubuhi baada ya asubuhi ili apate kutufundisha. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Tulimwambia Mungu tufundishe ili tunaposimama mbele za kusanyiko ambalo umetuamini kwalo, tusiseme akili zetu, tusiseme mawazo yetu, tusiseme tuna vyeti tulivyovisoma theolojia, bali tuseme yale maneno ambayo Mungu umetufundisha, na Mungu amefanya hivyo. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Kwa hivyo jioni ya leo tutamwambia Mungu asante. Kama una uwezo wa kukumbuka, kuna mambo ambayo tumeyaomba, mengine yalitutoa machozi, mengine yalitusababisha tutetemeke. Kuna mambo ambayo tumeyaomba, mengine kibinadamu tulikuwa tunaona kama tunakosa raha ya ubinadamu, lakini ndivyo Mungu anavyotaka. Lakini leo tumwambie Mungu asante, kwa sababu Mungu ametutengeneza, ametuweka jinsi anavyotaka ili tufanye ile kazi ambayo anayotaka, na ametuambia sio sisi tumemchagua, bali ni yeye ametuchagua. Siku ya pili ya maombi yetu tulikuwa na neno linalosema hivi. Paulo alikuwa anaongea na kanisa la Wakorinto, akasema Apolo anasema mimi nalipanda, Apolo akatia maji, lakini mwenye kukuza ni Mungu. Hatuna cha kujivuna, ila tunajivuna kwa kuwa Mungu ametupaka mafuta. Hilo tu, kwa kuwa ni mafuta, si chochote kingine kile. Tunamwambia Mungu asante kwa mafuta aliyotupaka. Kiukweli mambo yanayofanyika kupitia mikono ya watumishi si kwa akili, wala si kwa nguvu, wala si kwa uweza, bali ni neema ya Mungu. Basi wakati huko maneno haya machache, naomba tusimame tumwambie Mungu asante. Una kila sababu ya kumwambia asante kwa ajili ya kanisa. Una kila sababu ya kumwambia asante Kwa ajili ya mtumishi aliyoko mbele yako. Wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, mwambie Mungu asante kwa ajili ya mchungaji aliyekupa. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya mwinjilisti, mzee wa kanisa na shemasi. Mwambie asante kwa waimbaji ambao wamekuwa wakigusa moyo wako mara kwa mara, wamekuwa wakiganga moyo wako mara kwa mara. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya watumishi ambao umeweka mbele yangu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya kanisa lako ambalo Bwana umetupa neema ya kusimama tena katika 2026. We mtumishi wa Mungu, mwambie Mungu asante kwa kuwa umenipa kinywa cha hao wafundishwao. Asante Mungu kwa kuwa ni wewe umenichagua. Haleluya. Haleluya. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru jioni ya leo. Roho Mtakatifu ukanisaidie niweze kusema asante mbele za Baba. Maneno ya kibinadamu hayatoshelezi, ila Roho Mtakatifu nisaidie niweze kusema asante. Niseme asante kwa kinywa, niseme asante kwa moyo, katika jina la Yesu. Anza kuomba sasa, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Una jambo la kumwambia Mungu moja moja ndani ya moyo wako, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mtumishi wa Mungu unayesikia sauti hii, mwambie Mungu asante. Wewe muumini, mwambie Mungu asante. Maana hakuna ambaye ana kitu ndani cha kumwambia Mungu. Hayupo ambaye ana kitu ambacho Mungu ametenda kwa ajili ya maombi yote ya siku 40. Kuna mambo ambayo Mungu ametenda, tuna shuhuda nyingi mbalimbali. Mwambie Mungu asante kwa zile shuhuda ambazo zimetokea katika maombi haya. Mwambie Mungu asante, umemshika mkono mchungaji wetu, ameweza kusimama. Mwambie Mungu asante, umemshika mkono askofu wetu, umeshika mkono watumishi wako. Mwambie Mungu asante. Rikanda rabasa ribo shanta rikandoria masaka. Baba asante Bwana. Baba tunakuja mbele zako kama watumishi wako. Baba mfalme, tunafungua mioyo yetu ili tuseme asante mbele zako. Baba tunasema asante kwa kutuchagua Bwana. Asante Bwana, umetuchagua tutumike chini ya uwepo wako. Baba tunakutukuza maana umetuchagua watumishi wako tutumike chini ya mkono wako. Baba ni jambo la ajabu na kutisha, ni jambo la kushangaza Bwana, maana sio sisi tumekuchagua, ni wewe Mungu umetuchagua. Vile tulivyo Bwana, hatujui nini kilitendeka, mkono wako umefanya hivyo. Baba tulivyo Bwana, Baba hakuna cha kujivuna. Baba ni mkono wako umetenda, hatuna budi kusema asante. Mungu uliyemimina mafuta ndani yetu Baba, umemimina mafuta ya kitumishi Baba, umemimina mafuta Bwana. Baba tunasema asante, umetupa neema kutumika chini ya pendo lako la ajabu. Baba umetupa neema kutumika kwenye ufalme wako Bwana. Watumishi tunakushukuru, watumishi tunasema asante. Baba umetuchagua wewe katikati ya ndugu wengi. Baba umetuona na sisi. Baba tunakutukuza Bwana, maana ni jambo dogo kwako kumfanya mtu kuwa mtumishi. Baba tunakushukuru kwa ile neema ambayo umeachilia. Asante Bwana kwa ile neema ambayo umeachilia. Roho Mtakatifu tunakushukuru, tunasema asante. Neema yako ya ajabu imedhihirika kwenye maisha yetu. Matendo yako ya ajabu yamedhihirika kwenye maisha yetu. Baba Mungu mwaminifu, tunasema asante. Baba umetumia mafuta yako ndani yetu kuponya watu wako. Umetumia mafuta yako ndani yetu kufungua watu wako. Baba kwa mafuta yako ndani yetu umefundisha kusanyiko lako. Baba umetupa ulimi wao wafundishwao. Baba rikoshandaraba ribosirianda, ni ajabu kama nini Bwana. Baba kutengwa, kutuchagua. Baba rikosianda raboshenteraba ribosekerioba. Baba tunasema asante. Baba rikontoria masaira. Baba rapayandorobosa rikontoria masaka raboshandaramasa. Baba rikandorobosa. Baba asante kwa kutuwezesha kusimama katika wito uliotuitia. Baba asante, umetuwezesha Bwana kusimama katika wito uliotuitia. Japo wito ni mgumu, wakati mwingine ni mzito, wakati mwingine umejaa changamoto, lakini Bwana umetusaidia. Wakati mwingine wito umejaa machozi, Baba umetusaidia. Baba umetutetea. Baba umetusaidia. Baba tuseme nini? Hatuna maneno mazuri, hatuna maneno ya kitaalamu zaidi.
Ya kusema asante Baba, tunasema asante. Asante Bwana, umetusaidia Bwana tuweze kusimama katika ule wito uliotuitia Baba. Asante Bwana Baba, na changamoto zote Baba, katika milima Baba tumepita mabondeni Baba, tumepita tambarare Baba, hukutupungukia Baba. Kuna wakati tulilia, lakini leo tunacheka Baba. Kuna wakati tulichoka, wewe ukatutia nguvu. Kuna wakati tulikata tamaa Baba, ukatushika mkono tena Baba. Tuseme nini Baba? Riko shantaraba ribo sekeriama riko sakaraba ribo shanteriaba Baba rikandarama Baba. Kuna wakati Bwana Baba tuliita tukaona kama usikii, lakini kwa majira yako Baba uliitika Baba. Rikosianda ribo shanteriama Baba, tuseme nini Baba? Rikontoriama raboshanta Baba rikasakarabayanda Baba rikandorobosa Baba rikontoria masaka rikoshanda Baba Baba rikandorobosa Baba rikontorobosaira. Katika jina la Yesu Baba umetuwezesha Bwana Baba kutumikia ule wito mkuu Baba, tunasema asante Baba, asante Bwana Baba, umetuwezesha Baba rikontoriama Baba, si kwamba tumeomba sana, bali ni mafuta yako, bali ni neema yako, kwa kuwa Bwana ni wewe ulituchagua, ni wewe ukatuweka tuende tukazae matunda na matunda yetu yapate kukaa. Ni wewe Bwana umetupa ulimi wao wafundishwao Baba, asante kwa kuwa asubuhi umetuamsha na kila asubuhi umetuamsha ili sikio letu lisikilize kutoka kwako Baba, ili sikio letu lisikie mafundisho yako Baba. Tunasema asante Baba, tunakutukuza. Asante kwa fadhili zako, asante kwa matendo yako. Hakika Bwana mkono wako umetenda mambo ya ajabu. Rabose kerianda riko shantaraba rababa yantorobosa rikandorobosirianda raba yantoria masaka Baba rikandorobosa Baba, tunasema asante Baba, umetusaidia Baba, umetutia nguvu Baba, umetushika mkono Baba rikosirianda raboshenteriama Baba rapapapa rikasakarapa riboshenteriabo rabosekeriaba Baba, umetushika mkono, ni wewe umetusaidia Bwana Baba rikontoria masa. Wakati safari ilionekana ndefu Baba, ni mkono wako ulikuwa pamoja nasi. Wakati safari ilionekana njia yake imetatana, njia yake imejaa miiba Baba, ni mkono wako ulikuwa pamoja nasi Baba, si uweza wetu wala si vyeo Baba rikontoriaba raboshandaraba Baba, sio elimu ilitutetea bali ni mkono wako Bwana Baba rikosirianda Baba rikontorobosa Baba rikandorobosaira raboshanta Baba rikandorobosirianda Baba rikandarabasa Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wachungaji Baba, tunasema asante kwa ajili ya huduma ya kichungaji Baba, tunasema asante kwa ajili ya kila mchungaji anayesikia sauti hii Baba, tunasema asante kwa ajili ya mchungaji wetu Mungu mwaminifu, asante kwa kumpa neema ya kusimamia kundi kwa uaminifu Baba, tunakutukuza. Asante Bwana, pamoja na changamoto mbalimbali, lakini mchungaji amesimama. Pamoja na changamoto zote, lakini mchungaji amesimama Baba, tunakutukuza kwa ajili ya huduma ya kichungaji Baba, tunasema asante kwa ajili ya mchungaji wetu Baba. Hakika tumekuona Bwana, tumekuona Bwana Baba, tumekuona Baba katika milima Baba, katika mabonde, wewe umemshika mkono, wewe umemsaidia Baba, wewe umemshika mkono Baba, ni wewe umemfariji Baba rikosirianda rababayanda Baba, hukumwacha akae peke yake Baba, hukumwacha mzigo mlemewe mzito Baba rikosirianda rabababa rikayando Baba rababayanta rikababa saira raboshantaraba ribosirianda Baba rikanda rabakuriata Baba, asante Bwana kwa kutupaka mafuta Baba, asante Roho Mtakatifu kwa mafuta yako ndani yetu Baba, Asante, kanisa lako limepakwa mafuta. Asante Bwana kwa kutupaka mafuta watumishi wako tuweze kusimama katika nafasi. Baba riko shantaraba, Baba rikandaraba, Baba ribosi rianta, Baba rikasakaraba, riboshanta Baba rakasakaraba. Asante Bwana. Baba rikontorobosaka. Daudi akasema Bwana amenipaka mafuta, kikombe changu kinafurika. Baba rikosirianda, Baba rikontorobosirianda, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Baba rikosakaraba, Baba kwa yale mafuta ambayo umetupaka watumishi wako Baba, nasi tunasema tutakaa katika nyua zako, tutakaa nyumbani mwako daima, tutakaa uweponi mwako Baba rikosianda, maana uweponi mwako Bwana ndiko kuliko na baraka zetu, uweponi mwako Bwana ndiko nyumbani kwetu. Baba rikosirianda, Baba rikandaraba, Baba riontorobosa, Baba ni bora tuwe bawabu. Baba rikosa karaba, Baba rikandaramasa, na uzuri wa Bwana mfalme uwe juu yetu. Baba rikontorobosa raboshanta Baba, Baba rikandaraba, Baba raboshandarabasa, Baba rikandorobosirianda. Baba yale mafuta yako uliyotupaka Bwana yametuwezesha kupita mahali ambapo wanadamu wa kawaida hawezi pita Baba, lakini mafuta yametuvusha Baba rikontoria masa. Hakika tukiangalia njia Baba, hakika tukiangalia mapito Baba, ile njia ilikuwa imetatana, ilikuwa imejaa miiba, ilikuwa imejaa vitisho, mahali ambapo Bwana mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kupita, lakini mkono wako umetuvusha, mkono wako Bwana umetupigania, nasi tunasema asante Baba. Rikandoria masaira raba baba yanda rakasakaraba riboshenteriaba Baba rikandaraba maikontoria masaira Baba rikosikirianda raboshanta Baba rababayandoria masai Baba rikasaka maikontoriama Baba rikandaraba. Baba pokea dhabihu za mioyo yetu Baba, pokea dhabihu za mioyo yetu Baba. Umesema Bwana atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayekutukuza Baba. Pokea dhabihu za mioyo yetu Baba rikontoria masaka Baba rapasaira rababa yantorobosika rapayandorobosika katika jina la Yesu. Baba tunasema asante kwa kututoa jangwani kihuduma. Baba tunasema asante maana umetoa huduma zetu katika jangwa. Baba umetutoa katika ukame. Asante kwa ajili ya yule mwinjilisti ambaye umemtoa jangwani. Asante kwa ajili ya yule mtume ambaye umemtoa kwenye jangwa. Asante kwa ajili ya yule mwalimu ambaye umemtoa jangwani. Baba tunakutukuza leo maana umeachilia mafuta. Baba tunakutukuza maana umeachilia mafuta. Mafuta yako yanatiririka, kikombe kinatiririka kwa sababu Bwana umeachilia mafuta. Baba umemtoa mwinjilisti kwenye ukame. Baba umemtoa yule mchungaji kwenye ukame, umemtoa yule mwimbaji kwenye ukame. Baba rikoshantarabasa, umemtoa muombaji katika ukame. Baba rikandaramasaira rababayantorobosika. Baba asante Bwana, umemtoa muombaji katika ukame. Baba rikontoria masa, umemtoa katika jangwa. Leo naona kikombe kinafurika Baba, ni neema yako Baba, ni mkono wako. Robo shandaraba ribosekeriaba roboboshanda rikandaraba Baba rikayanta Baba. Baba tunakutukuza Baba rikontoriama raposhandaraba Baba, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni mafuta, bali ni neema, bali ni mkono wako. Raboshantaraba ribosirianda Baba rikandaraba rapoyantarabasa. Baba asante, maana jangwa limeondoka, maana umesema Bwana utafanya jambo jipya, utatoa njia katika jangwa, utatoa maji katika nyika. Baba rikontorobosaka, hakika neno lako tumekuona Bwana, tumeliona likitimia juu ya watumishi wako Baba. Neno lako Bwana tumeliona likitimia juu ya kanisa lako Baba. Umeachilia chemichemi Baba, umeachilia maji yaliyo hai Baba rikonsirianda Baba rikantaramasa, Baba rikontoria masaka, mairiandorobo shanta, rababayanda, rikababarabasaira, raposhandaraba, rikontoria mama mama. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Usikae kama una kitu cha kusema, mwambie Mungu asante. Anayetoa dhabihu za kushukuru ndiye anayemtukuza Mungu. Rikantoria masa, na Mungu wetu anaketi katikati ya sifa. Raposhantaraba, rikababayanda, Rika yandorobo sirianta, raba yandorobo sirianda, raba bayantorobo sirianda, katika jina la Yesu Kristo. Baba tunakutukuza, Baba tunasema asante Baba kwa kulitoa kanisa lako katika ukame. Umemimina maji, umeachilia mvua ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa lako. Baba tunasema asante kwa kuwa umeachilia mvua ya Roho Mtakatifu imenyesha ndani ya kanisa. Baba tunakutukuza, Baba tunasema asante, Baba tunasema asante, Baba tunasema asante, maana kwenye kila idara umeachilia jambo jipya. Baba tunakutukuza, ulisema utatenda, ulisema utafanya, nawe umefanya. Baba ulisema Bwana utatupigania, nasi tutanyamaza. Robo shantaraba ribosirianta. Baba kuna mambo makubwa, mambo ya ajabu, mambo ya kutisha, mambo ya kushangaza umeyafanya ndani ya kanisa lako, umefanya ndani ya watumishi wako, nasi tunakutukuza, nasi tunakuinua. Baba rikontoria masaka, Baba rapasaira, rababayanda, rikababayanta, ribosirianda, Baba rikasaka, rababayanda, riboshantarabasa. Baba umeondoa machozi, Baba rikontoria masa, Baba umeondoa machozi, rapose remakurianda, Baba umefuta machozi, Baba rikandara masa, Baba rikantoria basa. Wale watumishi walikuwa wakilia, wale watumishi walikaa chini wakalia, wakaomboleza, hata nguvu zao zikawaishia. Leo umewainua Baba, tunakutukuza. Leo umewanyanyua Baba, tunakutukuza. Wale waliokataa wakasema watumiki tena, wale waliosema hatuwezi kwenda tena, lakini leo Bwana wanaliinua jina lako Baba. Tazama, wanainua mikono yako, wanakushukuru. Tazama Bwana, wanakunja magoti yao, wanakushukuru. Wale waliochoka safari, wale waliokata tamaa njiani, wale walioanguka wameinuka. Baba rikoshandaraba, Baba ni mkono wako umefanya haya, Baba ni neema yako, Baba rikontoria masaa. Baba si uweza wa mwanadamu, hakuna mwanadamu ametenda hili, bali ni fadhili zako Baba, ni mkono wako Baba rikontoria masaa. Baba umetuwezesha Baba kukaa mbele zako siku 40. Baba si uweza wetu, hakika si mwili Baba rikontoria masaa, Baba rikontoria masaa. Kuna wakati mwili unaongea, lakini Bwana neema yako na nguvu zako zilitupeleka mahali Baba tukatoka sehemu moja, nasi leo tunakutukuza tukiwa na hatua mpya Baba. Utukufu na heshima ni vya kwako Mungu wetu, maana hatuko vile tulivyokuwa. Umeachilia mafuta, umeachilia neema. Roboshantaraba ribosirianda Baba rikantaraba Baba rikoshantaraba rababayanda rikandaramasa riboshantarabasa. Tumishi wa Mungu, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Unalo jambo, mwambie Mungu asante. Raboshantarabasa, mwambie Mungu asante. Mungu amekutetea, Mungu amekupigania. Raposhantaraba, Mungu ameponya vidonda vya tumbo katikati ya maombi haya. Kuna waliokuwa wakiumwa, lakini Mungu amewaponya. Tunamtukuza Mungu. Baba rikontoria masa, Baba rikandara masa, Mungu wetu na mtakatifu, tumekuona Bwana ukiponya mioyo, majeraha yaliyokuwa yamechana chana mioyo. Mungu mwaminifu, umeponya kabisa. Tunakutukuza hakika Bwana, hatukupiga ngumi hewa, bali mfalme tumetenda jambo kuu katika ufalme. Baba uinuliwe, Baba uinuliwe, Baba uinuliwe, Baba utukuzwe, Yesu Kristo utukuzwe. Raposha ndarabasaira Rika sakarababa rababa yantoriama raka sakarababa riboshantarama rikosirianda Baba rikantaraba. Baba asante Bwana kwa ajili ya familia za watumishi Baba rikontoriama sa Baba tunasema asante, familia zao Bwana wamevumilia mengi Baba tunakutukuza Baba, umewatia moyo Baba, umewawezesha, umewashika mkono Baba, uinuliwe Baba, utukuzwe Yesu, uheshimiwe Kwa matendo ya ajabu, kwa neema ya ajabu ambayo umeachilia Baba rikontoriaba raboshanda Baba rikosirianda Baba rikasaka rapapapayanda rikapakosirianda rapapayantoriaba Baba rikosirianta maikontorobosirianda rababayanta raba Baba rikantaramasa Roho Mtakatifu rikantaraba Baba Baba rikontoriamasa Baba asante Bwana, umeponya Bwana, umefungua, umeganga Baba rikontoriamasa raboshantaraba Baba rapayanda rikandorobosa Baba rikontoriamasa raboshandara mama rikosiriantaraba Baba rikandoria masa Baba rikantoria masa Baba rikontoria masa riboshenteriama rikosa karababa rakayandorobosa Baba asante kwa kutuchagua Baba rikontorobosirianda Baba rikontorobosirianda Baba asante Bwana kwa kutupa ulimi wa wafundishwa Baba rikontoria masa Baba pokea utukufu, heshima na thamani za kwako Baba, tunakutukuza Baba rikontoria masa raboshandaramasa Baba tunasema asante, umetupa neema ya kuchukuliana na kila mtu Baba rikosirianda Baba tumeweza Baba kwa mkono wako Baba tumevuka Baba kwa mkono wako Baba rikontoria masa mabonde mengi tumekutana nayo Baba umeyasawazisha Baba rikontoria masa Baba rikontorobosirianda Baba milima mingi tumekutana nayo Mungu wetu umeishusha raboshandaraba Baba rikontoria masa Baba rikandara masa kuna magonjwa yalikuwa yakijinua Mungu umeyayeyusha, yamepotea wala hayako wala mahali pao papo tena Baba tunakutukuza Baba tunasema asante Baba tunasema asante, maana hakuna kilichoinuka tena mbele ya nguvu zako, maana Bwana umesimama kama amiri jeshi mkuu Baba rikontoria masa Baba asante Bwana Baba rikontoria masa Baba tunakushukuru kwa kuamsha wivu wako ndani ya mioyo yetu Baba tunasema asante, umeamsha wivu ndani ya mioyo ya watumishi Baba pokea sifa na heshima, maana kila mtumishi Bwana umeachilia moto wa wivu wako ndani katika jina la Yesu Baba tunakutukuza kwa ule wivu ambao umeachilia ndani ya watumishi wako Baba tunasema asante kwa kuwa umewaamsha tena, umeamsha moto wako kwa ajili ya kuifanya kazi Baba rikontoria masa Baba rikandara Baba rikoshantarabasa Baba watumishi wako Baba tunakuja mbele zako, tunajiweka wakfu wenyewe kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya mwaka 26 Baba tunajiweka wakfu Baba rikontoria masa tunajua tukukuchagua Bwana, ni wewe umetuchagua Baba, tunasarenda Baba mbele zako Bwana, tunajiachia ukatuendeshe, ukatuongoze vile utakavyo wewe, vile utakavyo wewe. Roho Mtakatifu tunajiweka wakfu, tunajiachia mbele zako Baba rikantarama Baba ona waimbaji wanajiachia Baba rikontoria Musa Baba wachungaji wameamua kujiachia ripose keriama Baba wainjilisti wamenyanyua mikono, wameamua kujiachia kwako Baba rikosianda, maana hakuna Bwana awezaye kukimbia uwepo wako Baba tunajiweka wakfu wenyewe Baba rikosianda Baba tunajiweka wakfu Baba rikontoriama Baba rikosakaraba ukaachilie nguvu zako, tunajiweka wakfu tayari kwa utumishi Baba rikontorobo Baba tuko tayari Baba tuko tayari, watumishi wako tuko tayari kwenda kazini, watumishi wako tuko tayari kwenda shambani Baba tuko tayari, tunajiachia mbele ya uwepo wako, tunajiachia mbele ya nguvu zako, tunajiachia Roho Mtakatifu, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari rikosianda, tuko tayari rikanda Baba, tuko tayari rikosirianda Baba rikontoria masa Baba rikontorobosa Baba hata waombaji wanainua mikono wanasema Baba tuko tayari raposirianda Baba rikontoriaba Baba rikontorobosa Baba ni saa ya kuingia shambani nasi tuko tayari Baba rikontoria masa Baba rikasaira raboshantarabakurianda Baba tuko tayari, tuko tayari Bwana Baba rikosirianda katika jina la Yesu Baba tunajiachia kwa utukufu wa jina la Yesu.
Na heshima.
Haleluya.
Twakupa utukufu Na heshima. Wewe ni Mungu, wastahili sifa. Wewe ni Mungu, wastahili sifa.
Twakupa utukufu na heshima.
Tukufu na heshima. Wewe ni
Mungu, wastahili sifa. Wewe ni Mungu, wastahili sifa.
Twakupa utukufu
Twakupa utukufu na heshima.
na heshima. Bwana, twakupa utukufu,
Twakupa utukufu na heshima. Wewe ni Mungu, wastahili sifa. Wewe ni Mungu,
wastahili.
Wastahili sifa.
Bwana, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, wastahili sifa. Wewe ni Mungu, wastahili sifa.
twakupa utukufu,
Twakupa utukufu na heshima.
Bwana, twakupa utukufu,
Twakupa utukufu na heshima.
wewe ni Mungu,
Wewe ni
Bwana, wewe ni Mungu,
Wastahili sifa.
Bwana,
Wewe ni Mungu, wastahili sifa.
wewe ni Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunasema asante kwa siku 40 ambazo tumekutanika mahali hapa. Pokea shukrani zetu e Bwana, maana Mungu tunajua na kuamini umefanya, maana tunaamini na hatuna mashaka ndani ya yale tuliyoyaleta mbele zako. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana, maana wewe ni Mungu wetu na wewe ni Mungu kwetu. Nasi Baba tunarudi tu tena mbele zako jioni ya leo tukisema tu asante Baba, asante Baba, asante Baba. Wote tuseme amen. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jesus, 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 Jesus. Amen. Unaweza kuketi. Haleluya, haleluya. Tunamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa kila ambaye ametembea na sisi katika safari hii, hasa wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya mitandao mbalimbali. Mungu akawabariki kwamba mmeweza kuungana nasi katika safari hii. Nami nataka niseme kwamba Mungu amefanya na vita vimekwisha. Haleluya. Lakini kuna vitu ambavyo nitataka tuweze kuvikiri kwa pamoja. Leo tunamaliza maombi yote ya waumini wa kanisa la Jesus Power. Walimaliza siku ya 30, lakini kuna wengine walijiunga nasi, tuko nao mpaka leo. Haleluya. Na leo tunamaliza maombi ya watumishi. Nikisema watumishi manake wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi wa idara. Haleluya. Viongozi wa idara zote. Lakini tunaanza maombi ya wachungaji na walimu wa Sunday school kesho. Haleluya. Lakini ni maombi ya siku tatu tu, hayatishi. Haleluya. Ni maombi ya siku tatu tu. Tutakuwa tuna maombi ya Esther. Na maombi haya hatutayaombea hapa. Tuliomba tulete Zile prayer points. Mimi nina prayer points kama 4 tu au kama 5 tu, na hichi kikapu kilichoko mahali hapa, lakini tulitamani tuweze kupata tu prayer point. Kama prayer point yako iko kwenye kikapu basi imefika. Tutakuwa tuna maombi ya Esther ya siku 3, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Ijumaa jioni nitaomba wale ambao walikuwa na mambo yaliyoshindikana, ambao watakuwa wamefunga maombi ya Esther. Ninaomba nijue ni wangapi, ningependa tule chakula cha pamoja Ijumaa jioni. Kwa hiyo Ijumaa jioni tutakuwa tuna maombi na wale tu waliofunga maombi ya Esther, ambao sasa hao walimu ni walimu wa Sunday School, ambao ndio watatuongozea ibada za Sunday School kwa mwaka 2026, pamoja na wachungaji na wainjilisti na walimu wa madhabahuni. Haleluya. Lakini maombi haya tutayaombea nyumbani, maanake tunataka tuingie kwenye maombi ya maombolezo. Tutayaombea nyumbani, lakini kwa yule ambaye anaona nyumbani kwake hana uhuru wa kuomba, kanisa litakuwa wazi siku zote hizi tatu. Kanisa litakuweko wazi usiku na mchana. Ukisikia kuja kuomba mchana, ukijisikia kuja kuomba usiku, ukijisikia kukaa hapa kwa hizo siku tatu pia ni sawa sawa. Kanisa litakuwa liko wazi. Haleluya. Nataka tuende kwenye ile Zaburi ya 3 mstari wa 3. Anasema, na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na muinua kichwa changu. Tunajua neno la mwaka linasema kwamba Bwana atatupigania na sisi tutanyamaza kimya. Lakini pia ninataka ujue kwamba Mungu ni ngao yako katika mwaka huu 2026. Na nimeona mwaka huu kuna mambo mengi sana, kuna mambo mengi sana. Huu mwaka umekuwa na mambo mengi sana, umekuwa na vifo vya ghafla, haleluya. Yaani umekuwa tu na mambo ambayo hata hayaeleweki. Yaani kuna mambo ambayo hayajakaa sawa, haleluya. Kwa hiyo katika mambo yote haya ambayo hayajakaa sawa, tunajua kwamba Bwana ni ngao yetu pande zote, utukufu wetu na muinua kichwa chetu. Haleluya. Nilikuwa naangalia siku ya Jumamosi, shemeji yangu alianguka akapata stroke, na ilikuwa ni mbaya. Niseme ni mbaya kwa sababu ni kama hiyo aliyopata mume wake na mtumishi wa Mungu Delfina, au mama yake na Boniface. Kwa hiyo akakimbizwa hospitali. Bahati sasa wao wako Nairobi. Kwa hiyo walichofanya haraka ni kumfanyia CT scan na kukuta damu zinamwagika kichwani na kumkimbiza theater na kufanya operation. Kwa hiyo mchana wa leo amezinduka. Haleluya. Lakini nataka kuangalia hizi cases ziko kila mahala. Yaani zinatembea kama vile ni kitu cha kawaida. Haleluya. Lakini ni kwamba maisha ambayo tunaishi sasa hivi, ili uweze kusurvive ni lazima uwe mpiganaji. Kwa sababu sasa ni kwamba unashambuliwa katika ulimwengu wa roho, unashambuliwa katika ulimwengu wa magonjwa, unashambuliwa katika ulimwengu wa uchumi. Kwa hiyo unajikuta kwamba una stress, una mambo mengi yanakuwa yamekusibu. Kwa hiyo unakuta kwamba kuweza kupenya bila Mungu ni ngumu. Na ndio maana kwamba nataka niwaache na neno hili la kwamba na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na muinua kichwa changu. Kwa sababu ni mwaka wa ukuu, ninajua kabisa kwamba Mungu ataenda kuinua kichwa cha kila aliyeshiriki maombi haya. Nina uhakika kwamba hatakuacha. Atakuwa pamoja na wewe. Atakuwa na wewe unapoingia, atakuwa na wewe unapotoka, atakuwa na wewe unaposafiri, atakuwa na wewe unapofanya, yani unapofanya tu mambo yako yote, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Isaya 41 mstari wa 8 mpaka wa 9 anasema, nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyokuchagua, mzao wa Ibrahim rafiki yangu. Tukishasema mzao wa Ibrahim, wote tunajua kwamba kila aliyoko mahali hapa ni mzao wa Ibrahim kwa imani. Ndivyo Biblia inavyotuambia katika kitabu cha Waebrania. Kwa hiyo nikisema mzao wa Ibrahim, moja kwa moja unajua kwamba neno hili linakuhusu. Anasema mzao wa Ibrahim rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, Nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sintakutupa. Haiwezekani ukaingia maombi ya siku 40 kama hauna mbegu ya utumishi ndani. Ili mradi umeweza kuomba siku zote hizi, ina maana kuna chembe chembe, kuna harufu ya utumishi ndani. Na Mungu anasema na wewe jioni ya leo, anasema usiogope, ni yeye aliyekuchagua na atakuwa na wewe kuanzia huko mwanzo mpaka mwisho wa safari yako ya utumishi. Kwa hiyo nataka nikutie moyo kwamba endelea kumtumikia Mungu, kwa sababu kuna vitu ambavyo huku duniani hautakaa uvipate nje ya utumishi. Anasema nanyi mtanitumikia nami nitawaponya. Haleluya. Anasema sio nyinyi mlionichagua, bali ni mimi niliwachagua mkazae matunda, ili lolote mumuombalo Baba anipe. Ina maana ni lazima uzae matunda ili ombi unaloomba uweze kupata majibu kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo ninaomba ile mbegu ya utumishi ambayo iko ndani. Ninaamini katika safari hii ya maombi, katika wiki hili la maombi la utumishi, na hiyo karatasi kama umeipitia kwa uaminifu, ndani yako tayari utaanza kujua kwamba Mungu anataka ufanye kitu gani katika ufalme. Haleluya. Na ninaposema utumishi, sizungumzii uchungaji. Uchungaji ni kitu kingine kabisa. Haleluya. Utumishi uko wa namna nyingi na wa jinsi nyingi. Tambua utumishi ule ambao Mungu alikuwa amekuita. Haleluya. Lakini tukienda kwenye ile Zaburi ya 86, Zaburi ya 86 mstari wa 11 anasema, unifundishe njia yako, e Mwenyezi Mungu, nipate kuwa mwaminifu kwako, uongoze moyo wangu nikuheshimu. Haleluya. Haya ni maombi ambaye Daudi alifika mahali akaomba, akaniambia, Bwana unifundishe njia yako, e Mwenyezi Mungu, nipate kuwa mwaminifu kwako. Huwezi kuwa mwaminifu kwako kwa sababu si kwa nguvu wala si kwa uweza. Hata maombi haya, nakumbuka jana usiku nilipoingia kwenye mkesha, nikasema kwa kweli sasa hivi huu mkesha unogi tena, kwa maana nilikuwa nimechoka. Yaani nimeingia ni kwamba nimechoka, yani hata sikujua niliwezaje kuomba. Lakini yani unafika mahala, yani unafanya mwili hautaki, roho inataka lakini mwili hautaki. Haleluya. Kwa sababu yani siku zimekuwa ni nyingi sana. Lakini hapa Daudi anasema unifundishe njia yako, e Mwenyezi Mungu, nipate kuwa mwaminifu kwako, uniongoze moyo wangu ni kuheshimu. Wengi sasa hivi tumekosa heshima kwa Mungu, ni kitu kigumu kuongea. Lakini Samuel anasema, Mungu anasema ninamheshimu yule anayeniheshimu. Haleluya. Ndio maana unaweza kukuta kwamba mtu anaweza kaingia ibadani, ibada karibu imeisha, lakini ndani hajisikii hukumu. Haleluya. Lakini Mungu anasema nini? Mungu anasema ninamheshimu yule anayeniheshimu. Sasa Daudi alijua kwa namna yake, kwa jinsi yake, kwa nguvu yake hawezi kufika mahali pa kumheshimu Mungu katika heshima ile ambayo Mungu anaitaka. Akasema unifundishe njia yako, e Mwenyezi Mungu, nipate kuwa mwaminifu kwako, uongoze moyo wangu niweze kukuheshimu. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inasema teach me your way, O Lord, I will walk in your truth. Anasema nifundishe njia yako ili mimi nitembee katika kweli yako. Unite my heart. Anasema unganisha. Haleluya. Unite ina maana tuwe na umoja, mimi na Mungu, moyo wetu uwe moja. Haleluya. Anasema unite my heart to fear your name. Niunganishe moyo wako, haleluya, ili niweze kuliogopa jina. Haleluya. Leo pamoja na utumishi tuliokuwa nao, lakini hata watumishi wengi tumepoteza hofu ya Mungu, hofu ya jina la Mungu. Haleluya. Kwa nini ninaongea mambo yote haya siku ya kumaliza? Ninataka turudi pale ambapo tulianza, pale tulipoitwa. Yule ambaye anaitwa anajua Mungu alisema naye, anajua Mungu alisema naye, akatetemeka na machozi. Haleluya. Kwa yule ambaye anajua kwamba aliitiwa wapi, aliitwa lini. Haleluya. Labda kama haujaitwa, Lakini kweli kama umeitwa, nataka ukumbuke ile siku ambayo Mungu alisema na wewe. Alafu anza kuliheshimu hilo jina. Anza kuliogopa hilo jina, sawasawa na Zaburi ya 86 mstari wa 11. Anasema unite my heart to fear your name. Niunganishe moyo wangu niliogope hilo jina. Haleluya. Biblia inasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako ovyo, si ndio? Lakini tumefika mahala hatuogopi kulitaja mahali popote, hatuogopi kumsingizia Mungu amesema mahali ambapo hajasema, hatuogopi kusema Mungu amenionyesha wakati Mungu hajanionyesha. Daudi alijua kwamba mambo hayo yote yatakuweko. Anasema unite my heart, unganisha moyo wangu niweze kuliogopa jina lako. Mwaka huu nataka tusimuogope shetani, lakini tumuogope Mungu sana. Maana hata shetani anamuogopa Mungu kwa kutetemeka. Tunapotoka mahali hapa na kuingia katika kazi ya Mungu mwaka 2026, tuingie katika kazi ya Mungu mwaka 2026 tukijua kwamba Mungu ametuchora kwenye kiganja cha mkono na kuta zetu ziko mbele yake daima, na Mungu anasema adhabu inaanzia kwa watu wake. Tusitake kuadhibiwa na Mungu mwaka 2026. Haleluya. Tukienda, wakati nikienda kumaliza kwenye ile Zaburi ya 80 mstari wa 18, Zaburi ya 80 mstari wa 18 anasema basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma, utuhuishe nasi tutaliitia jina lako. E Bwana Mungu wa majeshi, uturudishe, uangazishe uso wako nasi tutaokoka. Haleluya. Yeremia anasema niokoe nami nitaokoka, niponye nami nitaponyeka. Daudi anasema basi sisi tumeamua, na ninaamini tumeamua, si ndio jamani? Tumeamua hatutamwacha Jehova. Tumeamua hatutamwacha huyu Mungu. Tumeamua tutaenda sambamba na yeye mpaka mwisho wa dahari. Haleluya. Kama ni hivyo, Daudi anasema basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma katika wito ule tulioitiwa, katika kazi ile tulioitiwa, hatutamwacha Mungu kwa kurudi nyuma. Anasema utuishe nasi tutaliitia jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi, uturudishe, uangazishe uso wako nasi tutaokoka. Ukisoma kwenye Biblia Kiingereza anasema cause, sababisha uso wako ung'ae na sisi tuweze kuokolewa. Haleluya. Yaani Mungu atufurahie kiasi ambacho akituangalia uso wake ung'ae. Ndipo anavyosema mahali hapa. Haleluya. Ukisoma kwenye New King James Version anasema restore us, turejeshe e Bwana. Turejeshe e Bwana wa majeshi. Restore us Lord God of hosts, cause your face to shine. Sababisha uso wako ung'ae and we shall be saved. Haleluya. Tumsababishe mwaka 2026 uso wa Mungu ung'ae kwa ajili ya kila anayesikia sauti hii. Mungu akikuona, hata akiona kuna jambo umefanyiwa, aone mboni ya jicho lake limeguswa. Haleluya. Asione kwamba huyu mtumishi nitamfanyeje. Manake sasa Sauli alimchosha Mungu, alafu ilikuwa ni Sauli, ilikuwa ni Ahab. Ahab alimchosha Mungu. Alivyomchosha Mungu, wakati Mungu amekuta yuko amekaa kwenye kikao chake anachokaaga, shetani akaja akamkuta Mungu anasema kwamba huyu Ahab nitamfanyaje? Mungu akamnani, shetani akasema usiogope, mimi nitaenda kwa manabii wake wale wa manabii wake wa kweli, nitawaekea uongo ndani yake, watatoa unabii wa uongo alafu waangamizwe. Unajua maneno kama hayo kwenye Biblia tupendi kuyahubiri, lakini ni maneno ambayo yapo na yanatisha. Lakini tusitake Mungu atafute nabii wa uongo wa kututabiria ili tuangamie. Tutake Mungu uso wake ung'ae kwetu ili aturejeshe, ili atuponye, ili atuhuishe. Maana mwaka 2026 ni mwaka wa ukuu, ni mwaka wa urejesho, ni mwaka wa ushuhuda, na kila aliyoko mahali hapa hakika atasimama na ushuhuda ambaye Mungu atauachilia juu ya maisha yake, maana tayari ameshaanza kufanya, tayari ataenda kufanya, na tayari anaendelea kufanya, si kwa ajili yako tu, bali kwa ajili yako wewe na familia yako. Ninaamini kabisa kama tusingekuwa kwenye maombi haya, maombi tuliyopita, Sasa hivi hapa ninapozungumza, shemeji yangu leo asingekuwepo. Lakini ninaamini kwamba maombi tuliyokuwa tunaomba ya familia ndio yaliyomsababisha, kwa sababu nikiangalia hapa katikati watu wote waliopita kwenye hilo janga hakuna aliyeweza kutoboa. Mungu ni mwaminifu. Nataka tuendelee kumuita huyu Mungu, na sio tunamuita tu kwa ajili yetu wenyewe, tunamuita kwa ajili ya nyumba zetu, tunamuita kwa ajili ya watoto wetu, tunamuita kwa ajili ya kazi za mikono yetu, lakini zaidi ya yote tunamuita kwa ajili ya kanisa letu, maana usipoliinua kanisa peke yako huwezi kusimama. Basi kwa maneno hayo machache ninaomba uweze kusimama. Alafu nitasema Waefeso 6:10, alafu tutaisema kwa pamoja mara tatu, alafu nitakwenda kufunga kwa maombi. Waefeso 6:10 tutasema kwa pamoja. Hatimaye na watakeni muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake. Hatimaye na watakeni muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake. Hatimaye na watakeni muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake. Basi kwa maneno hayo machache ninaomba uweze kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Hebu sema na Bwana kwa dakika kama 2-3. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunasema asante Bwana. Nasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo tumeamua kusimama imara katika jina la Yesu na kuzibeba nguvu zako na kutembea nazo Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunajua wazi kwamba si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu. Roho Mtakatifu, jioni ya leo tunapoenda kumaliza maombi haya, katika jina la Yesu Kristo tunataka ukachukue nafasi juu ya kila anayesikia sauti hii, ukawe nafasi namba 1 kwenye moyo, ukawe nafasi namba 1 kwenye kazi, ukawe nafasi namba 1 kwenye familia. Roho Mtakatifu chukua nafasi, Roho Mtakatifu chukua nafasi, Roho Mtakatifu chukua nafasi katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu chukua nafasi. Rapayanto robosaka ramamayanto robosika, katika jina la Yesu Kristo chukua nafasi kwa huyu anayenisikiliza kwa njia ya mtandao. Chukua nafasi Roho Mtakatifu, maana pasipo wewe hataweza, maana si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu. Ulisema siku za mwisho utamwaga Roho wako juu ya kila mwenye mwili, mabinti wa kike na vijana wa kiume. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunapomaliza na kuhitimisha maombi haya ya siku 40, ukaachilie Roho wako Mtakatifu ndani ya kila nyumba inayotusikiliza popote pale, katika jina la Yesu Kristo. Rapasaka ramayanto robosaira ramamayanto robosika rikasaira romosirianto robosaira ramamayanto robosaka rapapayanto robosaira rikando robosika ripapayanto robosaira Rabayanta Ramamayanda Rababayanto Robosika Rabayanta Rababayanto Robosaka Rabayanta. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, kwa mafuta ulioweka ndani yangu Baba, ninakwenda kutangaza nguvu ya milango kufunguka, milango ya huduma, milango ya biashara, milango ya kazi, milango ya mafanikio katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasema milango yako inaenda kufunguka, ninasema milango yako imekwisha funguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema ya hekima, neema ya maarifa, neema ya ufahamu ikashuke juu yako sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana akakuinue, Uwe uthibitisho katika jina la Yesu kwamba Mungu wa Israeli ndio Mungu wako na yuko hai. Ukawe uthibitisho, ukawe ushuhuda kwenye familia, ukawe ushuhuda kwenye mtaa wako, ukawe ushuhuda kazini kwako katika jina la Yesu Kristo. Ukawe ushuhuda wa matendo makuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akafungua milango kwenye ofisi za serikali, Mungu akafungua milango kwenye ofisi kubwa kubwa zilizoko nchini. Mungu akakupe kibali cha kuingia mahali ambapo mtu wa kawaida haingii. Mafuta na upako vikakuingize mahali ambapo sio rahisi kuingia katika jina la Yesu Kristo. Mungu akakupe kibali kwenye ofisi za wilaya, kwenye ofisi za mkuu wa mkoa, kwenye ofisi za polisi, kwenye ofisi za manispaa, kwenye ofisi za rais, kwenye ofisi za wizara mbalimbali. Pokea kibali cha kukubalika, pokea kibali cha kupendeka katika jina la Yesu Kristo. Ukakubalike kila mahali unapoingia, ukakubalike kila ofisi unaingia katika jina la Yesu Kristo. Ukatembee na mamlaka, ukatembee na mamlaka, mamlaka ya Kristo ikashuke juu yako, mamlaka ya Kristo ikaingie ndani yako. Robo saka ramayanto robo zika, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya ufunuo ikashuke juu yako sasa, neema ya mafunuo, mafunuo ya huduma, mafunuo ya biashara, mafunuo ya kazi, mafunuo ya kuvumbua kazi za werevu na ustadi. Neema ikashuke, neema ya mafunuo, ufunuo kwenye kupika, ufunuo kwenye kushona, ufunuo kwenye kutengeneza magari, ufunuo kwa mafundi ujenzi. Mungu akakupe mafunuo, Mungu akakupe mafunuo katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya upendeleo, neema ya upendeleo, neema ya upendeleo. Kuanzia leo ukapendelewe kila unapoingia, kuanzia leo ukapendeke kila unapoenda, katika jina la Yesu. Ule upendo wa agape ambao hautaki chochote bali kukupa upendeleo, ukashuke juu yako sasa, ukashuke kwenye paji la uso wako sasa, ukakubalike ofisini kwako, ukakubalike kazini kwako, ukakubalike kwenye biashara yako, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuachilia neema ya maombi, ninaachilia neema ya maombi juu yako. Kuanzia leo uweze kuomba, kuanzia leo uweze kuamka bila kusukumwa, katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya maombi, pokea neema ya kusoma neno katika jina la Yesu Kristo. Nasema umebarikiwa, natangaza umebarikiwa, ninasema umefanikiwa, natangaza umefanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nenda na ukafanikiwe, nenda na ukamiliki, nenda na ukatawale katika jina la Yesu Kristo. Ukatawale kabla mwaka hujaisha, nione nyumba yako. Kabla mwaka hujaisha, nione kiwanja chako. Kabla mwaka hujaisha, nione magari yako. Nenda na ukamiliki, nenda na ukatawale katika jina la Yesu Kristo. Nenda na ukafanikiwe katika yote uyafanyayo. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Jesus, Jesus, Jesus. Tuseme Zaburi ya 23. Bwana ndio mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Pigia tena Bwana Yesu makofi wakati unatafuta sadaka yako. Tafuta sadaka yako nzuri. Haleluya. Tafuta sadaka yako nzuri kabisa na Mungu akubariki kwa ajili ya sadaka. Namba yetu ya sadaka ni 0768 0768 12 12 13. Hakikisha kwamba unapoingia kwenye maombi, haleluya, una sadaka yako, maana maombi yanasindikizwa na sadaka. Haleluya. Kamata sadaka yako nzuri, na ambao unatusikiliza kwa njia ya mtandao, kamata simu yako niweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliyesema kila mbegu ni mbegu ndani ya mbegu yake yenyewe, ninainua tena mbegu hii mbele zako Bwana, mbegu ya ushindi, mbegu ya baraka, mbegu ya ulinzi, mbegu ya afya, mbegu ya amani, katika jina la Yesu Kristo, nenda na ukabarikiwe katika yote uyafanyayo. Amen. Namba zetu za sadaka narudia tena ni 0768 0768 12 12 13, na jina litakalojitokeza ni Calvary Assemblies of God. Naomba niwakumbushe kwamba kuanzia kesho hatutakuwa tuna ibada za kawaida kanisani mpaka Jumapili.
Hongera, hongera, hongera.
Jumapili tunaanza ile semina yetu nzuri kabisa. Jumapili tunaanza ile semina yetu nzuri kabisa ya mafuta ya ushindi, mafuta ya ukuu. Haleluya. Hakikisha unaalika watu, tunaomba mualike watu, tunaomba mualike watu, tunaomba sana mualike watu, tunawaomba sana mualike watu kwenye semina.
26 mwaka wa ukuu, na kama Mungu alivyonena katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari 14, the Lord shall fight for you and you shall hold up your peace.
Watumishi, tusisahau kwamba tuna kikao kifupi cha dakika kama 3 tu. Watumishi wa madhabahuni tuna kikao cha dakika kama 3.
Bwana atakupigania nao utanyamaza kimya. Kumbuka huu ni mwaka wa ushuhuda. Mungu anakwenda kukupa ushuhuda na Mungu anakwenda kukupa ushindi katika afya yako. Mungu anakwenda kuimarisha katika biashara zako. Mungu anakwenda kuimarisha haja ya moyo wako, inakwenda kupata kibali. Hakuna kitu chochote kinyonge kitakachoweza kusimama mbele yako. Watakusanyika pamoja, lakini kwa macho yako utaona wakizama, kwa maana neema ya Bwana imefunuliwa, na huu ni mwaka wako wa ukuu, the year of greatness, na Bwana anakwenda kuyafanya mambo makubwa mno. Haja ya moyo wako inakwenda kupata kibali. Tembea katika utulivu, shikilia amani ya Bwana, simama kwenye neno hili la kitakatifu ambalo ametupa katika mwaka huu, Kutoka 14:14, God shall fight for you and you shall hold up your peace. Bwana atakupigania nawe utanyamaza kimya. Beba andiko hilo, nenda ukaishi, nenda ukafanikiwe, na nenda ukafurahie familia yako. Amen.